Mambo vipi?
Poa.
Hivi nikupe hongera ya ushindi au hongera ya Mayele leo kachukua mpira?
Yaani kwa sisi hapo unatugaia tu hongera kwa ushindi na hongera kwa Tanzania kwa timu zetu zote zimepata matokeo.
Phiri, Moses Phiri, huyu mshikaji amecheza mechi nne za official mechi ambazo za ushindani amecheza nne na zote amefunga. Leo amepiga acrobatic kama lile ambalo alifunga Sako. Huyu mshikaji wewe unamzungumziaje?
Afu hajazungumziwa sana kama wakina Aziz Ki na wengine. Yaani huyu alipoa katika usajili wake. Lakini mambo anayofanya ni makubwa. Goli lake sijaliona mpaka niende nikalione ndio nilipe point.
Haina shida goli, hata kama hatuwezi kulionyesha lote, lakini huyu mtu ni mtu na nusu, sawa? Goli ni hili. Umeona alivyobiruka hapa? Umeona hapa?
Nimeona.
Umeona alivyobiruka? Huyu ndo Moses Phiri. Nakwambia tu polepole, mshikaji asisikie. Kwa Yanga hii sijui kama kuna mtu atafunga goli kama hili.
Hakuna. Hamna. Lakini huwezi jua, niliona pale moja Mayele alikosa. Alikosa anataka kuiga na yeye apate kiatu. Akijaribu jaribu anaweza akaweza. Simbezi Mayele ni mchezaji mzuri, anaweza akaweza.
Hivi unaona Aziz Ki mpaka sasa hivi kwa performance ambayo ameionyesha, ni kweli amewavutia mashabiki wa Yanga japokuwa wewe ni shabiki wa Simba.
Aziz Ki ni mzuri. Hata ukimwona anashika mpira, ni mchezaji mzuri, bado atakuja tu kukaa vizuri na labda anaweza kusema labda anacheza na hisia za mashabiki, ila kiukweli yule mchezaji ni mzuri, ila alisikika sana na usajili wake ni mkubwa tofauti na wachezaji wengine.
Juma Mgunda kwa mara ya kwanza leo ameiongoza Simba katika klabu bingwa, amepata ushindi ugenini. Simba sasa inatosha sasa kuwa na Mgunda au atafutwe tena mzungu?
Juma kama Juma anajulikana, hata Yanga aliwatoa jasho pale Arusha. Yule sio kocha mbaya, kocha ni mzuri. Hiyo watajua wenyewe viongozi kama wataamua kumuacha. Tumejichukulia ile wa Tanzania kwamba sisi hatuna vipaji kama vile vya kina Juma, kwamba tuna makocha wazuri kutoka hapa Tanzania na wakakamata timu ikafanya vizuri na wakachukua ubingwa. Kwangu mimi Juma ni kocha mzuri sana, simbezi.
Kwa hiyo aendelee tu.
Aendelee sana, anafanya vizuri. Ndio maana nasema hiyo watajua wenyewe viongozi. Kama wataamua kumweka yeye kocha msaidizi sawa, kama atakuwa yeye kocha mkuu msaidizi Matola sawa. Sisi tunachotaka mashabiki ni matokeo na kuleta makombe katika klabu yetu.
Yanga leo uliangalia vizuri sana.
Yanga nimeiangalia vizuri sana tena sana mpaka nikawa najiuliza hawa wanaachaje? Yaani kwa jinsi walivyokuwa wanacheza wa Sudani, yaani inaonekana hata ubingwa wao sio ilikuwaje mpaka wamekuja kuchukua kombe kwao kwa mabingwa. Yaani sijaona kwa kiukweli, yaani kwamba sijaona yaani kiukubwa wao kwamba eti wanacheza klabu bingwa sijaona. Na yaani watatolewa tu watake wasitaki.